Kunicheza mchezo sio?
Hapana Bonta, rafiki yangu. Mimi nilikuleta hapa, niliona kabisa nguvu mbili zimebaki.
Huyu mshenzi kanifanyia makusudi sio? Sasa ngoja na mimi nipate nguvu.
Ina maana huyu mshenzi hajaniona hapa, kwamba ana mawazo mpaka anashindwa kuona ambacho kiko mbele yake. Hasa kama ana mawazo, nitatumia huo huo udhaifu kumkamata kama ndege kwio.
Kumbe ni wewe Malkia mshenzi ndio unafanya mambo yote haya.
Bonta, unasubiri nini sasa? Njoo nishike bega tuondoke. Bonta, nishike kwa umakini.
Huyu mshenzi kanifanyia makusudi sio? Sasa ngoja na mimi nipate nguvu. Nitalipiza vyote ambavyo alikuwa ananifanyia. Mshenzi huyo.
Bonta, nimekuacha. Ungenishika kwa umakini ungekuta tumeshafika wote hapa. Samahani sana.
Dunga, wewe umefanya makusudi. Na hii yote kwa sababu wewe una nguvu kuliko mimi. Na ndio maana unanifanyia makusudi, si ndio?
Hapana Bonta, wewe ni mchizi wangu. Mimi siwezi kukufanyia upumbavu kama huo. Bila kupoteza wakati, tuongozane hivi nikakuonyesha.
Na usije ukafanya upuuzi wako tena.
Uhakika. Umeona hapa Bonta? Hapa ndiko mlango ulipo. Ndipo kiongozi aliponionyesha kwamba mlango uko hapa. Na akanipitisha hapa, akaenda akanipa hii nguvu ambayo ninayo mimi. Nifuate. Bonta, kuna kitu sielewi hapa.
Kitu gani?
Kuna lindo lilikuwa hapa, lindoondo kama la mbao hivi, ambao ndani yake ndo kulikuwa kuna nguvu tatu. Kiongozi akanipa mimi nguvu moja, zikabaki nguvu mbili. Nikaona kabisa kwa macho yangu mawili. Na ni hapa hapa tulisimama hivi hivi. Na mimi nimekuleta hapa mchizi wangu, ili nawe nikupe nguvu moja, ibaki moja. Sasa nashangaa lile lindoo sijui limeenda wapi.
Dunga, wewe umekuwa siku zote ni mtu wa kunidanganya tu. Nilijua tu kwamba utakuja kunifanyia mchezo. Kwa sababu wewe kisha umepata nguvu, una nguvu za kutosha, alafu mimi sina nguvu, ndio unaamua kunifanyia upuuzi, si ndio?
Hapana Bonta, lengo langu alikuwa hilo. Hakuna nilichokosea hata kimoja.
Na mimi siwezi kukudanganya. Njia tuliyopita ni ile ile, mlango tuliopita ni ule ule, na sehemu ambayo nilipewa nguvu ni hapa hapa ambako ndo kiongozi alinileta kwa simama hivi hivi, akatoa nguvu akanipatia, na mimi nimekuleta na wewe ili nikupatie kama alivyonipatia kiongozi. Lakini nashangaa lile lindoo la nguvu lilikuwa hapa halipo.
Dunga, wewe unaniletea mchezo mchezo tu. Mimi sio mtoto. Mimi ninajielewa, si ndio? Sasa kama mwanzo umenifanyia upuuzi wa ajabu ajabu, na sasa hivi tena unataka unifanyie upuuzi, unaleta huku mimi kufanyaje sasa? Kwa hiyo hizo nguvu ziko wapi? Umeniahidi nini wewe? Urafiki wa kinafiki huo.
Hapana, sio makusudi. Lengo langu ni kulete hapa na mimi nikupe nguvu na wewe rafiki yangu, maana nakuona umekaa kinyonge sana, kama vile nimekutenga, lakini sijakutenga. Nilikuwa nataka nikuhakikishie, nikuonyeshe nguvu mbili zilizokuwepo zimebaki, ambazo zilikuwa tatu, mimi nikapewa moja. Kwa hiyo ningekupa moja, lakini sasa lile ndoo halipo.
Huo sio urafiki. Huo ni unafiki. Kwa sababu kama mimi rafiki yako unaona nateseka, sijapata nguvu, afu wewe umepata nguvu, unapaswa unisaidie, lakini sio ni msaada wote ambao unanisaidia wewe.
Bonta, mimi nilikuwa lengo langu kabisa kweli nikusaidie. Kama kulikuwa kuna nguvu nisingekuleta.
Umenileta huku kunicheza mchezo, si?
Hapana Bonta, rafiki yangu, mimi nilikuleta hapa, niliona kabisa nguvu mbili zimebaki ambazo ndo ningekupa wewe moja ingebaki moja, lakini lile ndio nakuta alipo.
Sikiliza nikwambie, mimi nina akili. Sawa? Kama umeshindwa kunisaidia kwa sababu wewe una nguvu, usirudie tena kunifanyia upuuzi wako wa ajabu.
Nielewe basi rafiki yangu, ni hapa hapa tulikuja na kiongozi na lindo lilikuwa pale.
Kwambia unafanyia mimi mjinga.
Ona umoshi Bonta, umoshi haukuwepo. Kiongozi tulipokuja naye hapa hakukuwa na moshi mwekundu. Hii inaonyesha ni ishara ya hatari. Tuondoke Bonta, tuondoke,
Wewe.
tuondoke bwana.
Yaani lazima.
Mambo mrembo Bonta, usimuone vile yule ameshavurugwa. Unaweza ukamuona anatembea hapa, lakini akili zake zipo mjini, na unaweza ukashangaa anaingia kwenye shimo pasina kujitambua
Ni kweli Dunga. Kanaonyesha kamechanganyikiwa.
kabisa.
Ila ni kazuri. Sijui nikakasaidie.
Bonta, acha ujinga, twende tukaendelee na kazi.
Dada. Dada. Dada samani. Najua kwa mara ya kwanza yani namuona msichana mzuri na mrembo kama wewe. Unajua wakati unapita hivi nimekuona kwamba ni binti fulani ambaye una mawazo sana.
Sio vizuri kwa msichana mzuri kama wewe kuwa na mawazo. Unajua ni hatari kwa afya yako. Pia unaweza ukapata magonjwa kama vile kisukari, pressure, eh? Kwa hiyo ulikuwa unatoka hivi? Kwa hiyo hapo ulikuwa unaenda hivi. Ningependa tu nikusupport labda, nikupe kampani. Si ndio dada?
Sio kila mtu ni mrahisi kiasi hicho. Jifunze kuheshimu watu.
Yule mshenzi si ndio yule pale? Sasa leo lazima nimkamate kwenye mikono yangu, nimpeleke kwa kiongozi kama nilivyompeleka yule kifaranga. Na leo lazima aende kwa kiongozi, iwe hata iweje. Yaani lazima hii kazi nikamilishe ili nizidi kumfurahisha kiongozi. Si ndio yeye kabisa huyu? Leo nafanikisha kazi yangu nyingine, lazima nimpeleke. Akapelekwa kwenye mikono ya kiongozi huyo mshenzi.
Dunga. Dunga.
Yule ambaye tunamtafuta na kiongozi.
Yeye mwanangu ndio yule pale.
Sasa tunatakiwa tufanye wepesi, tumkamate na tumpeleke kwenye mikono ya kiongozi ili kiongozi azidi kutupenda na azidi kutuamini zaidi na zaidi. Yaani lazima tumkamate, tushirikiane kwa pamoja kama mimi nilivyomkamata yule kifaranga nikampeleka kwa kiongozi ili kiongozi azidi kutuamini sisi kwa pamoja zaidi na zaidi.
Hicho ndio cha msingi.
Sasa lazima leo tumpeleke kwa kiongozi, hata atie huruma kivipi. Sisi hatuna huruma kwenye kazi yetu, si ndio? Tunatakiwa tumkamate, kuna kucheka naye. Hatuna muda wa kupoteza, sisi tunataka uaminifu na kiongozi ili tuzidi kupata kazi nyingine bora zaidi kuliko hii. Au unasemaje Bonta?
Inabidi tufanye hivi.
Tukamate kama ndege hiyo,